Shemeji,
Be,
uko wapi?
nipo jikoni huku.
Ah, nakuja.
Njoo shemeji. Karibu shemeji. Karibu shemeji.
Ah.
Ngoja kwanza, ngoja nikutengenezee. Ngoja. Usije ukaifunga wenyewe. Haya, karibu shemeji yangu.
Ah.
Umekuta hapa ndo tunawashawasha moto.
Nimekaribia shemeji.
Habari ya huko?
Ah, shemeji.
Vipi tena?
Hali imekuwa mbaya.
Kwa nini tena?
Hebu niangalie uso wangu unavyoharibika kwanza sasa hivi. Uso umejaa vichunusi. Nyumbani sipati unyumba.
Kivipi tena shemeji, mbona sikuelewi?
Dada yako ana tabia mbaya siku hizi.
Tabia gani tena?
Dada yako nyumba yangu anaifanya kama choo. Dada yako magodoro muda wote mikojo. Dada yako amekuwa kikojozi.
Shemeji, hebu usiniambie. Dada yangu mimi anajikojolea?
Kwa hiyo unaona mimi sina akili eh?
Ah, nauliza.
Dada yako toka ajifungue mtoto bahati mbaya kawa kikojozi, yani mkubwa mzima anashindwa kuamka usiku kwenda kukojoa, muda mwingine hata akikaa jikoni anapika mikojo inamtoka tu. Sasa sijui amenichoka au sijui anachotaka mimi, anachonitafuta mimi ni nini?
Basi hilo tatizo sio la kwetu, ni ugonjwa.
Mgonjwa eh? Kwa hiyo mimi nimekuwa daktari, nakaa na wagonjwa kwenye ile nyumba, si ndio manake? Sasa sikiliza nikwambie kitu, mimi nimechoka muda wote magodoro nyeku nyeku, magodoro yanajaa mikojo ndani ya nyumba, hamna amani, sipati haki yangu, uso wangu unavimba vimba. Sasa huyu mwanamke huyu dada yenu kama mtomsaidia, mimi kwangu namtimua.
Hilo jambo ni mimi na wewe tungekaa chini tujadili tunafanyaje, kama tunampeleka kwa mtaalamu akatibiwe. Hasa ukisema ni jambo la kwetu sisi shemeji, unatukosea heshima shemeji yangu kwa kweli.
Hilo ni jukumu la kwenu nyinyi, mimi alinihusu. Kama mumtafute mtaalamu, mumtafute sijui nani, mtajijua wenyewe. Mimi maswala ya kumtafuta mtaalamu, mganga, iwe chidokta, mchawi, nani sielewi.
Lakini shemeji, si mkeo yule au?
Sasa kama mke wangu
Wewe si ndio hapa kwenye shida na raha mtakuwa wote, au sio wewe?
Ah, kwenye shida na raha tutakuwa naye. Ndio vigezo vyenu ndio mnavyovichukulia hivyo. Mnatugia shida, ama kwenye shida na raha tutakuwa naye. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nataka raha. Shida sitaki.
Hamna shemeji, unajua ni nini? Tungekaa chini tujue tunafanyaje au tunamsaidia vipi.
Sasa sikiliza nikwambie. Naona na wewe unataka kunizingua, sawa eh? Swala la kwa mganga, swala kwa wichi dokta, sio swala la kwa dokta linawahusu nyinyi. Yule nyinyi ndo ndugu yenu, na kama itabia imetoka kwenu. Endapo mtashindwa kuja kumsaidia dada yenu, mimi nitamtimua ndani ya nyumba yangu ile. Sina tena ujamaa naye. Mimi sitaki tena vikojozi.
Lakini shemeji, mbona kuwa na hasira hivyo?
Nimemaliza. Hamna cha hasira, hamna mtu anaweza kuvumilia mikojo bwana.
Hili limekujaje tena jamani? Dada yangu anakojoa kitandani tangie lini?
Pole sana shemeji yangu kwa matatizo yaliyokufika. Maana hapa kijijini wanawake wengi sana limewafika hili tatizo. Mara tu baada ya kujifungua wanajikuta hapo katika hali hii na hatujui tatizo hasa ni nini. Ila shemeji, kwa nini usimshauri mumeo akupeleke mjini? Maana kule mjini nasikia kuna mahospitali mengi makubwa makubwa, inaweza likawa ndio suluhisho la tatizo lako. Eh, shemeji.
Nashukuru sana shemeji yangu, ila mume wangu nimejaribu kuongea naye lakini hanielewi kabisa. Zaidi anaishia kunilaumu na kunikashifu. Anaongea maneno yanayoniumiza. Anasema kwamba mimi nanuka, mimi nanuka shemeji. Simuelewi kabisa. Leo nimekuwa kama kinyago kwake, hanipendi tena.
Huyu bwana amefikia huko. Sawa, ila mimi nakuahidi kitu kimoja, nitajaribu kuongea naye. Hebu ngoja kwanza nijaribu kuzungumza naye afu tuone atachukua uamuzi gani.
Unafikiri shemeji, tatizo hili mimi nimpelekee nani? Yeye ndo mtu wa kunifariji mimi katika maisha yangu, lakini amekuwa ni mtu wa kunikatisha tamaa, kuniponda, kuninyanyasa. Kuumwa mimi sikujitakia kabisa. Kwa katika hali hii mimi Mungu wangu.
Sasa sikiliza shemeji yangu, mimi nitajaribu kuongea naye, huenda akanielewa.
Sawa shemeji yangu, ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Haya shemeji, usijali, mimi nilipita tu hapa kukujulia hali, maana sikuonioni siku hizi zunguka zunguka toka ulipata ile tatizo.
Sawa shemeji yangu, karibu.
Haya, mimi acha ngoja nikuache.
Sawa shemeji, karibu tena.
Haya, usiwe mnyonge sana bwana, maana ukiwa mnyonge hata sisi tunakuwa unatupa wasiwasi, tunapata huzuni.
Haya. Hamna shemeji yangu, yataisha tu.
Haya, kweli.
Haya shemeji.
Afadhali nilivyokuona Kidawa.
Sema shida yako na kusikiliza.
Kidawa, mbona una haraka sana?
Nataka niwahi nyumbani.
Ama kweli Kidawa umeumbika. Yaani katika hiki kijiji sijamuona mdada kama wewe. Ila jambo moja tu nataka nikwambie.
Ongea, mbona unajifikiria Masumbuko?
Kidawa, mimi nimekuzimia.
Sijakuelewa Masumbuko, unamaanisha nini?
Napokuambia nakuzimia Kidawa, namaanisha kwamba nakupenda. Nakupenda wewe mke wangu Kidawa.
Utanipendaje na wakati unajua mimi ni rafiki wa mke wako?
Kidawa, hizo habari za mke wangu hebu achana nazo kwanza. Wewe unajua matatizo aliyokuwa nayo mke wangu. Kule hakuna furaha. Nyumbani kumekuwa kama chooni.
Kama unalijua hilo, kwa nini ulienda kumuoa yeye? Usingenioa mimi.
Mimi nilazimishwa tu na wazazi wangu yule. Wala alikuwa sio chaguo langu mimi. Ndio maana sasa hivi haya yananifika haya. Unafikiri mimi nimemchagua mimi mwenyewe? Naomba unikubalie ombi langu.
Sasa endapo utaponioa mimi na mkeo je?
Unamwona mwanamke mwenyewe yule kutwa kujikojolea kojolea tu. Yaani nyumba imekuwa kama choo. Sina furaha.
Na kukubalia tu kwa sababu nakuonea huruma. Uepukane na hiyo adhabu ya mikojo, lakini ingekosa hivyo singekukubalia.
Kweli Kidawa?
Yeah.
Eh? Kidawa we, utaniua.
Ah, twende, mimi nilikuwa naelekea hivyo sasa.
Sikiliza Kidawa, yaani na maana hii furaha siku nyingi sana nilikuwa nao sina moyoni mwangu. Yaani leo najihisi kama nimezaliwa upya. Au kama balee ndo kwanza nimeanza kupata balee.
Leo utamaliza maneno mengi, hata siku kwa mke wako uliongea hivyo hivyo. Ila leo kwa sababu nimekukubalia lazima uongee yote hayo.
Kwa sababu nakupenda ndio maana namaliza yote haya.
Basi sawa, nisindikize, nilikuwa naelekea hivi.
Wapi naelekea nyumbani? Kwa hiyo Kidawa, da.
Karibu. Mdogo wangu, mbona hivyo? Kulikoni ulikotoka?
Dada, Wewe sio wa kunificha mimi. Yaani unaumwa afu unanificha kweli? Hivi mimi ni ndugu yako au?
Mdogo wangu, nilijua nikikwambia hili swala utapata shida, ndio maana niliamua nikae kimya.
Hapana dada, hilo jambo sio la kunificha mimi. Yaani unaumwa, uko katika hali hiyo, alafu mimi unanificha? Kumbuka mimi nakutegemea wewe na wewe unanitegemea mimi. Hayo maisha gani dadangu unataka kuishi?
Mdogo wangu, usiseme hivyo. Najua ni haki yako kulalamika, lakini mi najua haya magonjwa huwa yanawapata wanawake wengi sana hapa kijijini, hasa wanapojifungua. Na imani ipo siku tu nitapona mdogo wangu, wewe usijali.
Hapana dada, huu ugonjwa mimi najua kuna watu wanawaroga hapa kijijini, na mimi nitafanya upelelezi wangu. Nikijua kuna mtu anawafanyia hivyo hapa kijijini, atanitambua mimi nani. Mganga, mimi nimekuja na matatizo makubwa sana. Yaani dada yangu baada ya kujifungua ni amekuwa anaumwa sana, yaani sana, na wakati ugonjwa huo hakuwa nao kabla. Naomba nisaidie mganga.
Hakuna shida, umefika hapa itajulikana tatizo ni nini.
Sawa sawa.
Bishekele ni mtu mbaya sana.
Bishekele?
Ndiyo, Bishekele. Bishekele anawasaidia watu wengi sana kama anavyojulikana kwamba yeye ni mkunga wa jadi. Lakini pindi anapowasaidia anachukua vizazi vyao na kuvigeuza nyama na kuvila. Matokeo yake kuacha na matatizo kama hayo. Kila anapotia kwenye mkono wa Bishekele lazima ni ugonjwa kama huo.
Sasa mganga, umenifungua, umenipa wazo. Unajua ni watu wengi sana wanakufa katika hichi kijiji. Kumbe Bishekele ndiye anayefanya hivyo. Nashukuru sana kwa kuniambia mganga. Jambo nitakaloenda kulifanya kwa Bishekele, na uhakika jamii nzima itanichukia mimi. Nafsi yake ni halali yangu mimi. Asante sana mganga. Naondoka. Kwa hiyo
Nashukuru, asante sana kwa lau ulionipa leo. Yaani nimejiona mwepesi hapa kama mpira wa karatasi.
ndio kwanza naanza.
Masumbuko,
Habari yako? Salama.
Basi sikiliza, niache nikuache.
Ehe. Haya haya.
Kwa heri.
hebu nakuomba mara moja kama hutojali.
Umemwona shemeji yako Kidawa huyo? Yaani huyu ndio misi wa kijiji hiki. Yaani huyu amenipa raha leo, si mchezo. Bwana Kibwana, watu wanakula raha, watu wanakula raha, mtoto ana michezo. Mtoto ana michezo yule, simuone vile. Hey, yaani leo nimelala kutwa mzima hivi ndio asubuhi naenda nyumbani.
Masumbuko, hivi unafikiri mimi nafurahia ule upuuzi wako uliokuwa unafanya pale? Eh? Yaani Masumbuko, sasa hivi mke wako anakuhitajia. Unatelekeza familia yako kwa ajili ya huyu. Masumbuko, hebu kuwa basi. We ni mtu mzima sasa. Mke wako ile hali aliyokuwa nayo, utakiwa utafute ufumbuzi. Jinsi gani utamsaidia mkeo. Wewe sasa hivi upo huku.
Sikiliza Kibwana, masuala ya familia yangu hapa yanahusiana nini? Eh? Wewe umenisalimia na nimekuonyesha shemeji yako. Hii huyu ndio familia yangu, unanitajia familia gani? Unanitajia familia kwenye vyoo kule? Hii ndio familia yangu, huyu ndio mke wangu.
Masumbuko, hebu amka basi. Kidawa nani asemjua hapa kijiji hiki?
Kidawa, kwani kuna mtu asomjua hapa Kidawa? Kidawa ni misi wa kijiji. Kila mtu anampapatikia. Unamtaka na wewe?
Hebu amka mpumbavu.
Umechelewa.
Miwa nini yule?
Umechelewa ndugu yangu, mimi ndo nishikaa kava hapa na najuaga nikikaaga sehemu nimekaa kama mizizi ya minazi. Hey.
Ama kweli usiolijua ni usiku wa kiza. Kidawa ni malaya, kila mtu anamfahamu kijiji kizima hiki. Kama Kidawa ni malaya, ina maana wewe unababaika na malaya yule.
Sikiliza nikwambie bwana Kibwana, sawa? Nadhani maneno umeishiwa ya kuongea, si ndio maana yake? Hizo sasa unaanza kuniletea ni dharau na unaanza kunipanda panda, sawa eh? Iwe mwanzo na mwisho kumwambia mke wangu malaya. Kama umechoka kuongea na mimi, uachane na mimi. Kila sehemu nilipo we upo. Angalia, nitakuja kukutumbua tumbua. Nitakutumbua, nitakutumbua ujue. Nitakukatakata na nyengo. Unazijua nyengo wewe? Oh, sasa wewe niingie ingie tu. Unaona nifuatilia fuatilia sana katika maisha yangu.
Yaani leo ameshakuwa mke wako. Yaani unaacha mke wa halali wakati huo anakuhitajia kutokana na matatizo yako, unamshabikia malaya eti mke wangu. Wewe kweli mpumbavu ndugu yangu Masumbuko. Yaani Masumbuko wewe mpumbavu.
Ah, mke wangu,
Niambie mume wangu Masumbuko.
kazi za shamba zinachosha sana. Cha msingi nitafute bodaboda nikakae kijiweni tu.
Bodaboda tena mume wangu? Bodaboda sio nzuri.
Kweli?
Kweli mume wangu. Usiona watu wanapopata nazo ajali lakini.
Ila mke wangu, tufanye mpango wa mtoto basi bana. Shachoka kuishi wawili tu ndani ya nyumba. Tunataka ghasia kidogo. Mara we Shabani, we Joni, hebu njoo huku angalie. Leo hajataka kuoga. Uone kama ni raha sana.
Hata usijali mume wangu. Endapo utakuwa unawahi kurudi nyumbani, basi nitakuzalia mtoto. Nitakuzalia mtoto mzuri. Kama wa kiume atafanana na wewe, na kama wa kike atafanana na mimi. Au wewe unasemaje?
Mimi kuchelewa kurudi unasababisha mimi nikose mtoto? Ah, basi kuanzia kesho muda uliosema huo, kabla ya saa 1 mimi niko ndani, na nilichokihitaji unitayarishie karanga mbichi, nazi, yani vyakula vya protini, ili mradi mtoto akipatikana awe na afya, ikiwezekana atoke hata mapacha. Unajua nini havinitishi? Kiukweli uzuri wako ni kama mbala mwezi. Ama kweli sijakosea hapa.
Nashukuru sana mume wangu kwa maneno yako mazuri. Najihisi mwenye faraja na furaha. Pia najiona ni malkia mwenye nguvu mbele ya mfalme. Mume wangu, wewe ni simba.
Mchumu mchumu. Mwah.
Najua ni wakati gani unapitia, ila mimi naamini yote haya yatapita. Hebu kwanza pata kwanza tunda ili urudishe nguvu kidogo.
Mgalu, shemeji yangu, moyo huo unautoa wapi? Mbona kakako amekuwa na chuki dhidi yangu? Mimi kwake nimekuwa sina thamani tena. Angalia, jana hajalala nyumbani. Ina maana haya maradhi yangu ndio yamekuwa tatizo kweli, Mgalu? Ina maana mimi kwake nimekosa thamani kabisa.
Usijali shemeji yangu, mimi na imani kila kitu kitakwisha. Mimi najua, namjua vizuri kaka yangu, hana moyo huo, na siku zote amekuwa akinisisitiza kwamba anakupenda sana wewe. Ili jambo litakwenda na mwisho litakwisha. Usikate tamaa shemeji yangu.
Aya, muone kapita bila hata kutusalimia. Sawa, mimi ananichukia. Je, wewe? Da, shemeji yangu, haya ni maisha gani tunayoishi? Mume wangu Masumbuko,
Unasemaje?
mume wangu, sawa, mimi unanichukia na ndio sababu kubwa inakufanya hata usilale nyumbani. Lakini vipi kuhusu mdogo wako? Unashinda hata kumjulia hali kweli?
Nimaliza. Hivi wewe, sijalala nyumbani. Nyumba yenyewe iko wapi? Hii nyumba humu si chooni humu. Kuna nuka vibaya mno. Na mimi nishakuja kujisaidia na naondoka. Eh? Hivyo ungekuwa na huruma, si ungeanza kujitibia magonjwa yako ya kujikojolea. Usinipande kichwani, naomba uniache na ukome kunifuatilia fuatilia, sawa eh? Nyumbani, nyumbani, nyumbani choo kabisa kinanuka nyumba. Hivyo wewe unakaa naye hujajisikia harufu hapo? Usiniletee pumbavu bwana. Usipende kunifuatilia fuatilia. Sawa eh? Usipende kunifuatilia fuatilia. Silali nyumbani, silali nyumbani, silali nyumbani. Nyumbani, nyumba iko wapi? Hiki ni choo, hii sio nyumba. Nakuwa hivyo kwa sababu ni wewe. Unaniletea mambo ya kijingajinga kipumbavu pumbavu bwana. Mwanamke hata hujui kujitunza au hujafundwa kwenu wewe. Eh? Yaani upo upo tu jielewelewi, yani upo upo tu hata ujielewelewi. Kushoto kulia, kaskazini magharibi. Yaani wewe unakwenda kwenda tu. Ukome.
Nyamaza shemeji yangu, sawa? Usilie shemeji yangu, hii yote ni mapito tu katika dunia, alafu katika maisha.